Hao zote media za Zengwe zote za Zengwe hizi.
Hapana mwanangu, ngoja kidogo mwanangu,
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
mwanangu. Unapiga picha au unataka uonekane? Basi usipige picha, kama utaonekana tulia, usipige picha, tulia basi.
Usipige picha, atulie.
Picha kuna picha hapa. Ah basi tulia basi. Kama utaonekana
Tulia.
Basi sogea hiyo nani hapo, maana hapo na
tulia, haya tulia.
Oh, hamna mtu mwenye taa hapo?
Mic yangu iko hapo.
Mic yako ipo.
Ipo.
Eh,
Hapo hapo. Njoo, hapo hapo.
Eh?
Simama.
Twenzetu.
Naona kuna mtu ndani, nani tena?
Bwana mwenyekiti, kwema?
Wema, alhamdulillah.
Bwana, kilichowaponza labda Mashujaa kula sita ni ile kauli yao, statement yao kwamba wanakuja kunywa supu ya chura.
Hapana. Na wala msiongee hivyo wakajisikia wanyonge. Wala msiongee hivyo wakajiona kama wao ndio wa kwanza kupatiwa matatizo makubwa kama haya. Na nilikuwa niko pale nikamwambia yule msemaji wa Mashujaa, tokeni kifua mbele, jipigeni kifua, tambeni, kwa sababu nyie mmekula sita, lakini mipango ya Yanga msimu huu kuna mtu anatakiwa anywe 10 hapa. Kwa hiyo nyie alhamdulillah leo mmepata kipimo kidogo, kuna mtu anakuja kula 10. Akaniambia kivipi? Hata usijiulize hivyo hivyo.
Ndio.
Hata usijiulize hivyo hivyo kivipi? Nikamwambia tuanze hesabu. Akaniambia sawa. Nikamwambia kafunga nani yule? Akaniambia Dube, kafunga Depu, kafunga Muda, kafunga Pacome, kafunga nani?
Duke.
Duke, kafunga Damaro. Nikamwambia ongeza Maxi.
Tuache kwanza tufanye kazi.
Ngapi? 7 hizo. Ongeza Okelo. Ngapi hizo? 8. Ongeza nani mmoja huyu kabakia huyu.
Damaro.
Damaro tayari. Okelo, Mzize. Ngapi?
9.
9. La 10 watajifunga wenyewe. Utaratibu si wanaofahamu. Kwa hiyo utafunga 9, la 10 kama kawaida watajiweka wenyewe.
Kwa sasa hivi ndio
Kwa hiyo nimewapa moyo na nyie mkiwa mnachambua msiongee kama ni kitu cha ajabu. Cha ajabu kinakuja. Hiki ni cha kawaida tu leo. Mshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Tuzungumzie performance za wachezaji wapya tukianza na Allan Okello, Star Boy.
Damaro kumzoea.
Damaro kidogo kwenye ligi yetu yupo.
Mpya huyo.
Yanga mpya.
Mpya huyo. Umemzoea? Mimi nimeamua kitu kimoja. Sisi dirisha hili dogo alichokifanya Ghalib Said Mohamed ni kuwekeza hela. Fanyika usajili wa hela nyingi sana. Hasa haiwezekani bosi wangu mahela yote ayatumie hayo, alafu tena mimi niongee. Kazi ya kumchambua Depu ni ya kwenu sasa. Mimi kesho niamke asubuhi na wanayanga wenzangu tuwashe redio tuwasikilize nyie sasa. Mmemuona Torres au Suarez, tutuambia nyie. Sisi tumetumia tu hela kumtoa mtu Ulaya kumleta hapa. Umeelewa? Kazi ya kumuelezea ni nyie sasa. Kwa hiyo sisi asubuhi kesho tutaamka mapema tuwasikilize nyie mmeona kitu gani? Na kama mtakuwa mnapata shida, Samsoni Madereke huyu beki wa Mashujaa, namba yake ipo wazi inapatikana, mpigieni. Mwambie uliona kitu gani? Kuelezea na yeye. Hatuwezi kuwa tumetumia hela after tuwaelezee nyie kuhusu hela zetu. Ndugu zangu. Haina kazi sasa.
Ameanza kutengeneza clip za YouTube kama ulivyoniahidi.
Mshazipata? Si mlikuwa mnasema nyie takwimu takwimu. Haya, anzeni leo goli assist dakika 25. Maana mlichambua juzi. Teka takwimu leo dakika 25 goli moja assist moja. Haya Kitale.
Hii inatoa ishara gani sasa kuelekea na
Kitale mimi nimkubali. Kitale ngoma, Kitale ngoma nagwa. Ngoma nagwa.
Kakaza.
Wamemfuata Kitale. Eti Kitale wamzungu ile wakala wake. Eti tuna timu tunakutafutia hapo Kenya. Nenda kabaishe babaishe, tutakuwa tunakuangalia. Kitale kaambia nani mimi niende Kenya, subutu, lete mkataba, vunjeni nipeni langu. Kitale anadai bilioni 13 akivunja mkataba. Yule atazeekea pale. Mimi nawaambia. Na hivi ananyoa kipara mvi sionekane, wakija kushtuka tayari yule anaweza kugombea hata urais hapa. Huko mshaenda.
Na yule mchezaji wenu
Hatoki yule. Yuko pale, kaambia bilioni 13 mezani ndo niondoke. Sasa timu inauza bilioni 20, 13 mchezaji mmoja, sitaki kisha kwa tatizo.
Hali kwa performance hii ambayo Young Africans wameonyesha na wachezaji wengi wakiwa bado wako nje hawajaingia ambao wanaanzaga kikosi cha kwanza, inatoa ishara gani kuelekea katika mchezo wenu wa kimataifa dhidi ya Al Ahly?
Sasa ule ni uzito tofauti kaka. Al Ahly ni uzito tofauti, ni heavyweight ile pale. Uzito mkubwa, huwezi kutoka hapa na matokeo ya Mashujaa ukasema na mimi naenda kumchinja Mwarabu. Ni heavyweight hiyo. Uzito tofauti. Kwa hiyo sisi ya leo yameisha hapa hapa. Kutoka hapa maandalizi mengine, akili nyingine kumwaza Al Ahly. Na hivi tena Waarabu inawezekana katika umoja wao Waarabu wana hasira sasa hivi kujichanganya wanaweza wakutolea hasira wewe. Kwa hiyo tunakwenda kwa tahadhari. Maana Waarabu nao sio watu wazuri, inabidi tuende nao kwa tahadhari kubwa, tukiwa tuna mahesabu yetu kwamba hizi mechi mbili zinaweza kutugea nafasi ya kwenda kwenye hatua ya robo finali.
Mimi sasa wewe nataka wewe nikwambie usogee kidogo ili mimi nipate picha.
Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, stori za mashujaa tuziache leo. Yaani ziwe zimekwisha kwa sababu ajenda iliyokuwa mbele ni ajenda kubwa.
Global kidogo tu, shingo shingo tu toke nje shingo basi
Tunataka tufanye maandalizi ya roho mbaya kweli kweli tukiwa tunaelekea hizo mechi mbili.
hapo hapo.
Timu inaondoka hapa tarehe 21 alfajiri kuelekea Cairo, alafu Cairo tutachukua gari basi pale mpaka Alexandria. Kuna umbali pale wa gari basi kama masaa matatu manne hivi kutoka Cairo kwenda Alexandria. Kitendo cha mechi kuhamishwa kutolewa mjini kupelekwa kule jeshini, Waarabu wenyewe wanajiandaa na mechi kweli. Kwa hiyo lazima sisi twende kwa tahadhari kubwa, kwa mipango mikubwa, na tunaamini tutakwenda kupambana na kupata matokeo mazuri inshallah.
Ali, bado hajaonekana Diarra. Matokeo ya Diarra yakoje?
Diarra yupo, hamjamuona nyie. Diarra yupo.